Furaha iso kifani kupata mwandani, hakika wamependeza. Goma lipo uwanjani, kaibiwa nani? Sauna achaje kucheza.
Ama kweli harusi imefana tena ya kihistoria. Pande zote baba na mama naona wanashangilia, ila sitaki kuwa mnafiki, jumba bovu kuniangukia. Na langu la moyoni ningependa kuwaambia bi harusi, mashoga wa kupupia hao ni wa kuwaangalia. Wako wale wa hali gani wanakuja kuchungulia, uwaombe samani, wakomeshe wambea. Eti wifi umepiga nini na mimi utanigaia? Waambie umepika dagaa zenye pilipili nyingi zinakutosha wewe na mme wako, wao watakimbia.
Ai, shemeji, ndugu yo mumeo usisikize ya furani, na hii ndo meseji, sema na mumeo usifuate ya jirani, kwa furaha nilonayo niacheni nimwage radhi, mimi nataka nimwage radhi, ayoyo, niacheni nimwage radhi, mimi nataka nimwage radhi.
Ng'ombe anapoita ndama tunasema kuwa analia. Kupigwa na kulalama hatujawahi kusikia. Hakika mmependeza. Ninavyomfahamu bi harusi sipati kusimulia. Nimetokea Ruvuma, Mchomoro na Mtumbo, Lindi, Mtwara mpaka Chitohori nimezisikia sifa za binti huyu. Mola amemjalia binti apendi majungu. Hakika ninachowaambia, ukimwazima viatu na gauni anakuachia. Bwana harusi, tunakupa mke ukaishi naye vema nyumbani. Una kitu usimfiche, mwambie taabani. Ikiwezekana mkakope mkono uende kinywani. Usimpige mateke kisingizio kitu fulani. Oh, umefanya nini jana kuliki leo ndani. Mtoto bado mteke, usimkomaze kwa ngumi. Ukimshindwa mrudishe kwao, hajaua huyu. Mumeo akienda kazini, akirudi salimia, wala usikae chini chakula kumsukumia. Mkaribishe ndani, ali ukimjulia, muulize za kazini kwa tabasamu mulua, kisha msindikize bafuni hata kama anapajua. Alafu wewe tafuta kiti jikoni, kimbilia, chukua simu yako, meseji ukimtumia, mwambie asilani bila wewe chakula kitaingia.
Ai, shemeji, ndugu yo mumeo usisikize ya furani, na hii ndo meseji, sema na mumeo usifuate ya jirani, kwa furaha nilonayo niacheni nimwage radhi, mimi nataka nimwage radhi, niacheni nimwage radhi, mimi nataka nimwage radhi.
Na waomba niishie hapa, tarishi huwa afungwi. Naomba nichapelapa, yaliyobaki ni ya makungwi. Niliyowakera samahani, kusema ni jukumu langu. Na waomba muishi kwa amani, hiyo ndiyo furaha yangu.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua. Mahali hapa nimekuja na maua. Kwenye makutano haya nimekuja na maua. Yo yo yo, nimekuja na maua, maua.
Kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo, waweza kumpa yeyote unayependa. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonesha wanavyowapenda. Ndiyo maana mimi nimeona nilete kwa Yesu, nataka nimuoneshe kidogo vile ninavyompenda. Nataka angalau wajue vile ninavyompenda. Wow, wow, wow. Nampenda. Hey, hey, kweli nampenda. Nimeleta maua sababu nakupenda Bwana, Bwana, Bwana Yesu.
Tumekuja leo Bwana na maua yetu ya sifa Bwana, ya kukupamba wewe Bwana, usifiwe, uabudiwe, usifiwe, uinuliwe.
Tumekuja na maua ya sifa Bwana, twaomba uyapokee.
Tumekuja leo Bwana maua yetu ya sifa
Bwana, yo, yo, yo. Bwana, yo, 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 yo.
kukupamba wewe
Bwana, daima, daima, daima. Ah, Baba. Lakini pia nafurahishwa na maneno ya Mungu matakatifu matakatifu. Kitabu cha Luka sura ya 19, neno la Mungu linasema wale watu wa Yerusalemu waliposikia kwamba Bwana anakuja huko Yerusalemu, waliandaa njia nzuri, wakatafuta na mwanapunda mzuri, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakakata na matawi ili apite Yesu, walitandika na vitenge ili apite Yesu, na huku akiimba wimbo huu, wakisema
Hosana,
barikiwa, Hosana Baba, barikiwa. Waliimba wakisema barikiwa, haleluya. Na mimi napenda leo ndugu zangu, tuungane kwa pamoja, kwa umoja, tumpambe maua Yesu leo, maua yetu ya sifa lelele. Njooni watu wa Mungu, tumpambe Yesu. Njooni na watoto wenu, tumpambe Yesu aliyetufia msalabani, tumpambe leo, aliyetusamehe dhambi, tumpambe leo, kwa makofi vigelegele, tumpambe leo, kwa sifa za mioyo yetu, tumpambe leo. Njooni watu wa Mungu, tumpambe Yesu, leteni vitambaa vyenu, tumpambe Yesu aliyebeba mizigo yetu, tumpambe Yesu. Yesu we, Yesu we. Kwani Yesu ni wa thamani kuliko mawe ya dhahabu. Yesu wa thamani kuliko mawe ya dhahabu. Tumupambe Yesu.
Tumekuja leo Bwana,
Bwana
Chereko mwanenu nimekuwa, zile kuringa mideko itapungua. Asante mama, ulinifunza nkajua. Baba kasema kuomba mwiko raha chumvi kununua. Tena siku nazi sirizi za waganga, kwa baraka za baba na mama tunadua. Mwambie paparazi pingamizi.
Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba tusimame tuombee matoleo yetu. Watoto naomba mtulie. Naomba Mama Dolphine uje uombee matoleo. Karibu na Mungu akubariki.
Tuombe. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako na upendo wako wa ajabu kwetu. Bwana, tumekuja mbele zako na matoleo. Kama mwimbaji anasema, je, utasimama mbele za Bwana huna chochote katika mikono yako? Na ndiyo maana Bwana tumekuja na matoleo haya ili Bwana tuseme asante. Tunayakabidhi mikononi mwako. Bariki kila aliyetoa na wale ambao hawakupata chochote Bwana, ukawape tena neema ya mafanikio. Bariki kazi ambayo pesa hizi zitakwenda kutenda. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tunaweza kukaa chini wote. Ni wakati wa kusikia neno la Mungu. Kwa ufupi, lakini naomba niimbe pambio kama mbili fupi sana kwa ajili kabla sijaenda kutoa neno la Mungu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea nawe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Niongoze safarini, mbele mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie nawe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe,
Ombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka. Asante Bwana kwa ajili ya siku njema hii. Tunasema asante kwa ajili ya upendo wako Bwana. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, Mungu mwema, hata ukaifikisha siku hii njema Bwana, siku ya kipekee, siku ya furaha kwa ajili ya watoto wetu, Mungu mwema. Sasa tunakuomba Bwana ukapate kusema na mioyo yao jioni leo. Bwana, ukawabariki mioyo yao, ukawatunze Mungu mwema. Sema na mioyo yao Bwana, ili ndoa yao e Mungu ikapate kukutegemea wewe katika maisha yao yote Bwana. Mbariki hata yule anayekwenda kusema neno hili mchana wa leo. E Bwana, ukampake mafuta mabichi mchana wa leo. Asante Bwana, karibu sasa utamalaki na ukaseme na mioyo yetu Mungu mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuchangia neno fupi mchana wa leo na jioni ya leo. Nitaomba unisikilize vizuri ili unielewe. Ukinielewa, najua neno hili litakuwa msaada tosha katika maisha yako. Utajua nini umuhimu wa Mungu kukuumba, nini umuhimu wa patano la mwanadamu na Mungu, lakini pia nini hasara ya kuvunja patano. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kugusia neno linalosema kwamba wakati Mungu alimuumba mtu alimwamuru afanye nini hapa duniani. Lakini pia baada ya kumwamuru afanye nini hapa duniani, tutaenda kuangalia kwamba alifanya patano gani na mwanadamu. Lakini pia baada ya hapo kuna kitu kilienda kufanyika kama kuvunja patano. Nini kilienda kufanyika baada ya kuvunja patano? Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuanze na kitabu, tutasoma kwenye kitabu kimoja tu, lakini verse tofauti tofauti. Lakini pia nitaomba kama kuna wasomaji wazuri wachukue hii mic. Wilonja, naomba uje huku mbele, samahani. Nimeona mtu kama Wilonja akipanga huko. Naomba ukae hapa. Yesu, naomba uchukue hii mic tafadhali. Si una Bible hapo? Baba, unatembea silaha umeiacha, nasikia una ya mtandaoni. Tusome, tuanze na Mwanzo 1 mstari wa 27. Soma hapo tusikie anasemaje. Amen.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 27. Biblia inasema kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Amen.
Naomba ushuke kidogo, jaribu kushuka kidogo.
28 inasema kwamba Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika lile neno nililosema kwamba Mungu aliwaamuru wafanye nini hapa duniani. Mungu alipomuumba Adamu na Hawa aliwaamuru moja kwa moja. Aliwaambia nendeni duniani mkazae mkaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Mkazae mkaongezeke. Siku ya leo tukienda kwa upande mwingine, kabla kuna wasomi wengine, mchungaji au wachungaji hawajaingia kwenye hii hatua, tuikabidhi mbele za Mungu. Tunapoenda kuwaunganisha ndoa yao iwe ndoa ya amani na salama siku zote. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu awape watoto, awape baraka tele zijae ndani ya nyumba yao, awape upendo wa kweli ujae ndani ya maisha yao. Wasijutie ndoa yao, wasijutie kuoana. Mahali ambapo patakuwa pagumu, wapate faraja kutoka kwa Mungu. Haleluya. Tutaimba verse mbili za wimbo, alafu tutaomba kwa pamoja, na tukimaliza basi tutaingia kwenye tukio la kuwabariki. Haleluya. Yesu ameniokoa, amenipa utulivu, kwake ninaona raha, ninataka kumsifu. Haleluya, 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 nimefika bandarini. Haleluya, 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 jina lake ni kwa furaha, kwa furaha ninaimba nyimbo mpya za wokovu. Nisichoke, nisichoke kamwe hapa kumwimbia Mkombozi. Haleluya, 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 nimefika bandarini. Haleluya, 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 jina lake ni Tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye mfalme, tunakuja tena mbele zako. Tazama, tumemaliza kipindi cha kwanza ambao ni kwanza. Tunataka tuingie awamu ya pili ya kuwawekea vijana hawa mikono. Tunaomba kwa usike ndoa hii Bwana, hatuko tayari kuona ikiwa na matatizo. Hatuko tayari kuona shetani akinyanyasa. Hatuko tayari kuona wanadamu wakiingilia kati. Hatuko tayari kuona mipango ya watu wa dunia ikiingilia kati. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, watakapoenda kuwekewa mikono Mfalme, na mikono yako na mikono ya wachungaji, iwe amina, iwe baraka, iwe mafanikio, iwe ulinzi katika jina la Yesu. Baba, ukabariki tukio hili ambalo linaenda kufanyika, utuongoze, Roho wako atuongoze. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Naomba tuweze kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kama nilivyowaambia kwamba tuko haraka kidogo, kwa kweli sisi tumefika mapema sana. Tumesubiri kama masaa mawili hapa. Tumesubiri kama masaa mawili, lakini watu hawakuweza kufika kwa wakati. Lakini tunajaribu kukimbia hata hapo. I said, naomba mkampe kitu kimoja tulie, au mkakae naye nyuma kidogo kule. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti mpo? Hiyo sauti haitoshi. Hebu mabinti wote naomba msimame. Mabinti naomba msimame. Mabinti ambao wanafikia umri wa kuolewa wasimame. Haya, naanzia kwa miaka 15, najua. Naanzia 15. Binti ambao unajua naanzia miaka 15 naomba usimame. Haleluya. Kabla hatujaondoka mahali hapa, sitotaka upako huu wa binti. Mchungaji, tutakapomaliza nitawaiteni huku mbele. Wavulana ambao hawajaoa naomba msimame.
Simameni. Mnaogopa? Haya. Mko tayari baadaye tuombe kwa pamoja? Asanteni. Asanteni. Wacheni niwaambieni, sio mkaa. Wacheni niwaambieni, sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi kufananisha siku kama na ya leo, kufanya kitu kifanane na siku kama ni ya leo. Hii ni historia kwa huyu kijana, haitatokea. Ni historia yake ya maisha na haitatokea. Itatokea historia nyingine tofauti na hii, haitaonekana tena katika maisha yake. Haleluya. Tutaweka wimbo mmoja atakapokuwa anajiandaa au nitaka kumuinua msaidizi wangu aweze kuingia kwenye tukio la pili. Naomba aweke wimbo tutakapokuwa tunaendelea na kipindi cha pili. Bwana Yesu asifiwe. Tutaongea vizuri huko chini. Nafikiri utashikwa tu na wivu, lakini naamini wivu wako utakuwa ni wivu wa maendeleo, wa kutokutoroka. Wangapi wanajua kutoroka? Njia za madirisha, kupitisha njia za madirisha na kutokea njia za madirisha. Kuna vijana hata kama baba angemwambia afanye ndoa, yeye anakuambia hayuko tayari. Wapo hizo roho tutaenda kuzivunja vunja. Nini unaogopa? Sijui ataniroga. Amerogwa na nani? Huyu yupo na ataendelea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Weka wimbo mama, kanyaga hapo. Tukimaliza wimbo huu nitamuinua mtumishi wa Mungu kwa hatua ya pili ambayo itakuwa na ya mwisho, alafu tutaelekea ukumbini.
Ndoa ndoana babu Ukijishebedua itakuba.
Basi
Mama tarumbeta, mwali anamelemeta leo, sifa ninazopata asile inaozesha leo.
Baba harusi hongera.
Ai, ndoa ni jambo kubwa mwanangu, kaituze heshima yangu, chozi linanitoka mwanangu,
Pole we.
siamini macho yangu.
Ndo hivyo.
Babu harusi, mshike taratibu, usije ukafuta piko. Haraka ya nini wakati huyo ni mali yako yako. Mwanangu nchecheme, ulofundwa usiseme kwa watu,
Usungo huo.
maneno umumunye, ya chumbani usiwape faida watu. Mwanangu, ndoa usitie doa, ukitia doa ndoa utanitia haya.
Mwanangu, mwanangu. Ndoa usitie doa, ukitia doa ndoa utanitia haya mwanangu. Wanawake wa kisasa mnajifanya mna WhatsApp, hamna muda wa kushughulikia waume zenu. Ukifanya mchezo wenzi watamwhatsapp mume.
Usipende kugombana na mume wako, hata kama kuna vitu vimekukwaza.
Mwanamke busara,
Rudi vikizidi vituko, hapa ni nyumbani kwako, hujafukuzwa.
hakukutoa juu ya mti babu
Mashoga wataharibu ndoa yako, watakupindua, watamteka mume Majirani seketu seketu, ah, seketu, wauni seketu seketu, ah, seketu, asema babu harusi ye,
Hautafuti mambo yake mwenyewe, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. 6. Haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli yote. 7. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. 8. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabadilika, zikiwako lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. 9. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. 10. Lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabadilika. 11. Nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kama mtoto mchanga, nilifahamu kama mtoto mchanga, nilifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabadilisha mambo ya kitoto. 12. Maana wakati wa sasa tutaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami. 13 na mwisho, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika haya lililo kuu ni upendo. Amen.
Mungu awabariki sana Mr. and Mrs. Byamungu Ndume. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tukimaliza kuwaombea, nitaomba watasimama na watazame.
harusi ye, babu harusi ye, ah, bibi harusi ye, oh, oh, bibi harusi wo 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 wo, ah, e baba e mwali ye, mama e mwali ye,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mtakatifu na tuwaombee
Naomba uelekeze mkono wako.
wanyoshe mkono mtakatifu
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwema, Mungu mwaminifu, wabariki hawa, tunaenda kubariki Ndume pamoja na mkewe Jeanne.
mwema. Baba yetu uliye mahali pa juu, mahali palipo Bwana,
Bwana, tunawatakia ndoa ya amani, tunawatakia upendo wa kweli katika maisha yao, tunawatakia baraka za kweli katika maisha yao. Bwana, ukawazunguke mchana usiku, watokapo waingiapo, Bwana watembee pamoja na wewe, uwapiganie mchana usiku, usiache hata sekunde moja mguu wako kuwa pembeni nao. Bwana, wakuone wewe tu, wakutegemee wewe tu, uwashindie, uwaepushe na kila mamlaka isiyokuwa sahihi na maisha yao. Bwana, usiache shetani kupata mpenyo katika maisha yao. Asante Bwana. Sasa tunaenda kuwabariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Hebu naomba tusimame kwa taratibu. Naomba muangalie upande huu. Haleluya. Hebu inueni hizo pete, fanyeni hivi tuone hizo pete. Fanyeni mikono yenu hivi, pete tuzione hivi. Mnaona zinavyong'aa? Hebu wapigieni vigelegele. Sasa watasimama hapa, ibaki wimbo mmoja ambao watapanda nao, tutaweka wimbo wa Papa Mladi ambao unasema moya kotana. Haleluya. Asanteni sana. Naomba msimame hapo hapo.
Why this?
This technology protects the world. So, Dad.
Tutayapata huko. Lakini niseme tu kwamba unajua majengo ya wenzetu haya tunayapewa kwa masharti. Utakapoelezwa utaratibu wowote au wa aina yoyote kule chini, nitakusihi ujaribu kuwa msikilivu. Bwana Yesu asifiwe. Ujaribu kuwa msikilivu endapo utaelekezwa utaratibu wa namna yoyote, ujaribu kuwa msikilivu ili tuweze kupewa na nafasi. Tunaenda kuwakilisha mbele za Mungu, na siku hii haitosahaulika kamwe ndani ya maisha ya kanisa hili, ndani ya maisha ya familia hii na ndani ya wanandoa wote wawili. Kwa ruhusa yangu na kwa ruhusa ya kanisa, naomba nimuinue msaidizi wangu ambaye anaitwa Pastor Judy Bahati asimame aweze kuendelea na tukio la pili. Naomba tumpigie makofi na vigelegele. Karibu dada, na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda kwanza kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kipekee kabisa. Ni ndoa yangu ya kwanza kufungisha. It is such an honor. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu hawa. Ni watoto wangu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Sasa ningependa na ningewaomba maharusi wetu pamoja na wasimamizi wenu, tafadhali kama mnaweza kuja hapa mbele. Karibuni. Naomba watu wote tusimame na tupige vigelegele wakati. Karibuni. Jamani, tuendelee kuwapigia vigelegele. Furaha tupe wimbo, furaha tupe wimbo.
Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana, imba ushirika. Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana. Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana, imba ushirika. Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana. Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana, imba ushirika. Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana. Tuwe kama vile wa mitume, tuwe kama vile wa mitume, waliishi kwa umoja, watumishi wa Bwana, tuwe kama vile wa mitume, waliishi kwa umoja, watumishi wa Bwana. Tuwe kama vile wa mitume, tuwe kama vile wa mitume, waliishi kwa umoja, watumishi wa Bwana, tuwe kama vile wa mitume, waliishi kwa umoja, watumishi wa Bwana. Tupendane watumishi wa Bwana, tupendane watumishi wa Bwana. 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 Tupendane watumishi wa Bwana.
Haleluya. Naomba basi wote tukae. Wapendwa kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, tumekusanyika hapa pamoja katika ibada hii takatifu Kuwaunganisha vijana wetu hawa, watoto wetu hawa, ndugu zetu hawa, Byamungu Ndume na Jeanne Matida.
Naamini chakula kipo cha kutosha, maji yapo ya kutosha, kila kitu kiko safi. Haleluya. Basi tusimame tuahirishe ibada hii. Yaliyo mengi tutayapata huko chini. Tafadhali nikusihi usiende bila kufika huko chini kwenye ukumbi. Tukitoka hapo nje tutajaribu kuangalia tutumie mlango gani, kwa sababu milango ni mingi sana. Lakini tu bwana harusi tu, bwana ndoa tu, kuna mlango wa kipekee ambao tutawapa. Watarudi kwenye magari yao pale, alafu nitakuja niwaoneshe njia ambao watapitia hao tu. Lakini pia na lile kundi ambalo liliingia nao mtalisubiri hapo nyuma. Wengine tutaonyesha utaratibu, kuna mlango mwingine mzuri hapa. Na tuombe. Baba Yehova Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasema asante kwa uwepo wako kwa muda wote ambao ulikuwa pamoja nasi mahali hapa. Asante kwa baraka zako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa tukio lote ambalo limepita mahali hapa, asante kwa maombezi haya, asante kwa neno hili ambalo amelitoa mtumishi wako, asante kwa baraka ambazo tumezitoa juu ya ndoa ambayo imeenda kufungwa siku ya leo, na ziwe baraka za milele, na ziwe baraka za kudumu katika maisha yao. Bariki kila mmoja aliyehudhuria tukio hili, usimpite kama Bwana atokapo mahali hapa ashuhudie upendo wako. Ulinzi wako Bwana uendelee kutulinda hadi tutakapoingia huko ukumbini. Ulinzi wako usitupungukie. Ni katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani aliye hai, na wote tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Nendeni na amani ya Bwana.
Mnaweza mkaenda ndani ya dakika kama 40 mkarudi, kama mtahitaji kubadilisha nguo aidha kitu chochote kufanya. Kama hakuna, haina shida, mnaweza kwenda kwenye jengo letu pale tukasubiria mle, sawa, hatuwezi kuingilia pamoja. Takuwa hivyo hivyo, mtatoka kwanza. Okay, sawa. Basi mkija mtanipigia simu.
Nipa mke uliyenipa, akaanza kumlaumu Mungu kuliko atubu ajute kwamba Bwana, niko hapa, nimekosea, tumekosea, utusamehe. Akalaumu akasema, yule mke uliyenipa amenidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini hata wewe uliomba upewe mke mwema, kwa sababu Biblia inasema kwamba apataye mwanamke amepata chombo chema. Apataye mwanamke amepata chombo chema. Lakini swali linakuja, apataye mwanamke je? Sorry, apataye mwanaume yeye? Mwanamke apataye mwanaume? Bwana Yesu asifiwe. Yeye sasa amepata chombo chema zaidi, kwa sababu Biblia inasema mwanaume ni kichwa cha nyumba kama Yesu Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matatizo yanatokea mara kwa mara katika ndoa zetu. Nifuate vizuri tunakoelekea. Ni matatizo ya kuvunja mapatano, kama vile Adamu alivyovunja patano na Mungu. Msichana au mvulana anapoenda kuchumbia, kuna mapatano yanafanyika, kuna maswali yanafanyika kwa binti, kwa kijana. Wengine wanatumia kulaumu na kuambia, ndugu yangu, kama bado unaenda kuchumbia na kulaumu, iko shida itakupata katika ndoa yako, utakuja ujutie, usisahau maisha yako. Kama umezoea kuwazima suti nzuri, nenda na hiyo hiyo ulionayo, watakupenda hivyo hivyo. Sasa akija angalie ndani ya nyumba halipo lile lisuti, ataanza siku hiyo hiyo kujiuliza. Atakaa siku moja, wiki ya pili. Wengine wameenda kukodi na vyumba ambavyo si vyao, mmepangwa maredio makubwa sana ya bei, vitu vya bei vya thamani. Hapa ndo nyumbani, ndo mgeto huu. Huu ndo mgeto baba. Binti akiona ndio kweli kabisa. Jamaa ameweka na mguu juu ya mwingine tayari. Halafu vijana ni wajanja siku hizi, anaweza akachukua hata nguo zile umezizoea zoea kuziona Facebook yake zote anaziweka pale kwenye nani pale, ndio penyewe. Subiri ndoa ifungwe. Njia unayopelekwa unauliza. Kuna watu waliuliza hapa kwamba hivi ndio tumefika Marekani. Kuna watu waliwahi kuuliza, hawakuwahi kuuliza. Mgeto utakaoenda kupelekwa unaanza kuuliza, hapa kunaishi watu au mafuta yametuishia, ndio tunataka tutafute gesi alafu tuendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Kuvunja patano ni kitu hatari sana. Nyumba nyingi zinabomoka sababu ya kuvunja patano. Watu wanaenda kila siku mahakamani sababu ya kuvunja patano. Watu wanafungwa na polisi kila leo sababu ya kuvunja sheria. Ndio, ukivunja patano lazima kuna kitu kitakufuata. Adamu siku zake za kuishi zilikuwa nyingi, lakini Mungu akazifuta. Akamwambia nakufa utakufa. Kumbe ina maana Adamu asingekufa, alitakiwa aishi milele bila kufa. Ndio maandiko yanasema. Akamwambia nakufa utakufa. Eva, utazaa kwa machungu mengi, nyoka wewe utatembelea tumbo. Akatoa laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili muweze kuishi vizuri ni kulinda patano. Linda patano lako wewe na mume, linda patano baba na mtoto, linda patano la wewe na jirani. Lakini niko naongelea sana, nasisitiza sana patano.
Ngapi wameolewa wapandishe mikono juu? Wafanye waliolewa na ambao walikuwa wameolewa, tufanye hivi. Wangapi wameshazaa ambao wana watoto? Aha. Watoto vijana, mnapovunja maagizo ya wazazi inakuwaje? Mzazi anakuwa na amani? Wengine si wanapata laana kabisa. Wengine wanapata laana. Laana. Kama mjui laana ipo, bado ipo. Kuna ndoa hazifanyi wiki. Kesi nyingi zinazoanza dunia ya leo, nataka niwaambie ni kesi za wanandoa. Nenda mahakamani kule, kesi 100 ndani ya kesi 100 kule mahakamani zilizo nyingi hapa Marekani ni za sisi wa Afrika sana sana, za kuvunja mikataba ya ndoa. Wengine wamekuja wanakaniana huko huko, ninajua na sisemi uongo. Ngoja tufike, nitamuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Sivyo? Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo, kijana ambaye unaenda kuoa, Biblia inashuhudia wazi kwamba mtu atamwacha baba na mama, ataambatana na mmewe. Soma ya mwisho hapa, soma 2:21 hadi 24. Mwanzo huyo 2:21 24. Tumalizie hapo.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili 21 mpaka 24. Biblia inasema kwamba Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. 22. Na ule ubavu aliyoutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. 24 na mwisho. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Amen.
Nimesema hapa nyuma kwamba Biblia inasema kwamba apataye mwanamke amepata chombo chema. Maandiko yamesema katika Mwanzo 2:21 24, anasema kwamba Mungu akamweka Adamu usingizi, akamtoa ubavu, akamtengeneza nani? Eva. Akaenda kumwakilisha wapi? Kwa Adamu. Alipomwakilisha kwa Adamu, Biblia inashuhudia kuna maneno Adamu alisema. Adamu alikuwa mpweke, kama ambavyo jamaa alikuwa mpweke hapa, alikuwa anatembea anavyotaka, anazurura anavyotaka. Mtu akipiga simu bwana, twende tutembee Columbus, hata ni saa 7 mtu anaenda bila ratiba. Baba, zimefika mwisho. Mtu anakubali kukolo off. Leo utaulizwa bwana, kukolo off kwa sababu ipi? Unaenda kufanya nini? Adamu akasema, oh, kumbe sasa nimepata mfupa ndani ya mifupa yangu. Haleluya. Nimepata nyama ndani ya nyama zangu. Mungu anasema kwamba akawaunganisha kuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna cha huyu, hakuna cha huyu. Nyumba zingine sio za watu wa Akron tu. Nyumba zingine zina ndani ya nyumba mna vitu vya mwanamke na mna vitu vya mume. Hayapo haya mambo. Usiguse kitu changu hiki, wewe kitu changu. Biblia anasema akawaunganisha kuwa mwili mmoja, akawapatanisha, akawaweka kuwa mwili mmoja. Alafu Adamu akasisitiza akasema, kuanzia sasa nimepata mfupa ndani ya mifupa yangu. Ina maana sio mifupa miwili tena. Nimepata nyama ndani ya nyama zangu. Adamu hatamuona baba tena, hataambatana na baba, na Hawa ambaye ni Eva hataambatana na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinachomaanisha pale? Unapoamua Unapoamua kuoa ni kwamba mnaangaliana ninyi wawili, tufanye nini, tusifanye nini. Ndoa nyingi zimeharibika sababu ya wazazi. Wazazi, kina baba mkwe, mama mkwe, mashemeji wanataka waendeshe ndoa ya mtu tofauti na mtu anavyoendesha mke wake. Mashemeji wa namna hii, kama mko hapa mtaniwia radhi. Ndio, vipo. Unataka kitu ambacho mke wa mtu hajanifanyia mimi, shemeji akafanyiwa. Ila bwana mdogo, kama mko hapa sikwambii. Sio kweli. Hebu endana na vile vinavyoendana na ushemeji, na vinginevyo hebu wasiliana na kaka yako. Mama mkwe, endana na vile vinavyohusiana na vyako. Lakini pia sio wenyewe tu, hata wakikuolewa. Hey, unajua lazima tuguse pande zote. Hata wakikuolewa kuna ambao wamevuka mipaka. Wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu mmoja nilisikia yuko anamwambia mchumba kwamba mimi nasubiri bado una mama anaishi? Anaishi ndio. Baba bado anaishi ndio. Mimi siendi huko, wanivurugu hao bwana. Nataka na basi kama wapo tukahame kabisa mikoa ya mbali sana ambapo hawatakuwa karibu, wasio wana tu control. Wapo wanawake wa aina hii, lakini si kweli. Biblia inasema tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa pamoja. Utakuwa mtu gani ambaye huelewani na baba mkwe na mama mkwe? Hauko mtu. Mtu anapooa familia nzima inafurahi, inapata furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kama haya yameleta shida. Ndio maana hata uchumba mwingine haufikii kufanya ndoa. Vitu vingine vinaishia ndani ya majumba, sio hapa Marekani tu. Kuanzia tulikotoka huko Makongo, Tanzania, kuna uchumba nyingine hazifanyiki. Wengine wanaishia kuvalishana pete tu kwa sababu mapatano yao si mazuri. Haleluya! Mapatano yao si mazuri. Naomba usimame